Tukiachana na hayo, tuangazie taarifa kuhusiana na sherehe za Krismasi. Mtazamaji, wakati unajiandaa kusherehekea Krismasi yako na mwaka mpya, serikali imeonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale watakaokiuka kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Kwenye ilani, serikali imewakumbusha Wakenya kwamba nchi hii inakabiliana na adui asiyeonekana anayetishia riziki za mamilioni ya Wakenya na hivyo wasilegei katika kuzingatia kanuni hizo. Kama sehemu ya kutekeleza kanuni hizo, uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani utatumiwa kama kituo cha polisi kwa minajili ya kuwazuia wale watakaokamatwa kwa kukiuka kanuni hizo.
Serikali imewashauri wananchi waendelee kuwa wazingativu na kutii kanuni zote za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 pamoja na hatua nyingine za kitaifa zilizotolewa na Wizara ya Afya kwa minajili ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo hasa katika msimu huu wa sikukuu. Ili kushughulikia idadi kubwa ya wale wanaotarajiwa kukiuka kanuni hizo, uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani utatumiwa kama kituo cha polisi. Onyo hilo limejiri huku nchi hii ikinakili visa 236 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita kufuatia upimaji wa sampuli 3773. Katika kipindi hicho hicho nchi hii imenakili vifo 4 na kufikisha idadi ya watu 1652 jumla ya idadi ya vifo vinavyotokana na virusi hivyo nchini. Kufikia sasa nchi hii imenakili jumla ya visa 95,431 na kupima sampuli 1,025,653.
Please appeal to Kenyans that even as we go to this festive season, please keep in mind that COVID-19 is here with us. Please observe the protocols that we have advised. Please stay safe, protect yourself, and protect your family.
Serikali imesema kuwa imesalia mshirikishi aliyejitolea katika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 na kuyataka mashirika yote yaliyopewa jukumu la kutekeleza kanuni hizo kutumia mbinu zote kuhakikisha kanuni hizo zinatekelezwa na wanajamii wote. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.